Serikali ya Ghana inafanyia kazi sera mpya ya kununua bidhaa za mafuta kwa dhahabu badala ya akiba ya dola za Marekani. Makamu wa Rais Mahamudu Bawumia alisema kwenye ukurasa wake wa Facebook. Hatua hiyo inalenga kukabiliana na kupungua kwa akiba ya fedha za kigeni, pamoja na mahitaji ya dola kutoka kwa waagizaji wa mafuta, jambo ambalo linadhoofisha sedi ya ndani na kuongeza gharama za maisha. Hifadhi ya jumla ya kimataifa ya Ghana ilifikia karibu dola bilioni 6.6 mwishoni mwa Septemba mwaka 2022. Sawa na chini ya miezi mitatu ya bima ya uagizaji bidhaa kutoka nje. Hiyo ikiwa ni chini kutoka karibu dola bilioni 9.7 mwishoni mwa mwaka jana. Kwa mujibu wa serikali hiyo, ikitekelezwa kama ilivyopangwa katika robo ya kwanza mwaka 2023, sera hiyo mpya itabadilisha salio letu la malipo kimsingi na kupunguza kwa kiasi kikubwa kushuka kwa thamani kwa sarafu yetu. Bawumia alisema, kutumia dhahabu kunaweza kuzuia kiwango cha ubadilishaji kuathiri moja kwa moja bei ya mafuta au matumizi, kwani wauzaji wa ndani hawatahitaji tena fedha za kigeni kuagiza bidhaa za mafuta kutoka nje, alieleza. Kubadilishana dhahabu kwa mafuta kunawakilisha mabadiliko makubwa ya kimuundo, aliongeza. Sera inayopendekezwa si ya kawaida. Wakati nchi muda mwingine zinafanya biashara ya mafuta kwa bidhaa nyingine, mikataba kama hiyo kwa kawaida huhusisha taifa linalozalisha mafuta kupokea bidhaa zisizo za mafuta badala ya kinyume chake. Ghana inazalisha mafuta yasiyosafishwa, lakini imekuwa ikitegemea uagizaji wa bidhaa za mafuta yaliyosafishwa tangu kiwanda chake pekee cha kusafisha kilipofungwa baada ya mlipuko mwaka 2017. Tangazo la Bawumia lilichapishwa wakati waziri wa fedha Ken Ofori-Atta akitangaza hatua za kupunguza matumizi na kuongeza mapato katika jitihada za kukabiliana na mzozo wa madeni unaozidi kuongezeka. Katika wasilisho la bajeti ya mwaka 2023 bungeni siku ya jana Alhamis, Ofori-Atta alifanya taifa hilo la Afrika Magharibi lilikuwa katika hatari kubwa ya kukumbwa na madeni, na kwamba kushuka kwa sedi unaathiri pakubwa uwezo wa Ghana wa kusimamia deni lake la umma. Serikali inajadiliana na shirika la fedha duniani kuhusu mpango wa misaada wakati taifa hilo linalozalisha kakao, dhahabu na mafuta ikikabiliwa na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi kuwahi kutokea.